Kutoka Singida Black Stars. Sawa bana eh? Kuna ongezeko la kocha hapo. Endelea, endelea.
Carlos Oliver Bagro. Yes, Namungo sasa mara baada ya dirisha dogo la usajili kuna maongezeko yamefanyika, watu kama kina Saleh Karabaka wamekuja pale, ambao kwa kiasi kikubwa moja kwa moja unaweza kuona ni hitajiko la mwalimu na ingizo lake linaenda linakuwa lina tija moja kwa moja, anaanza kwenye kikosi na mchango wake unakuwepo. So na expect kuona mechi nyingine ya mpishano, ijapokuwa tahadhari bado itabakia kwa wauaji wa kusini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanajua wako na nguvu nayo Namungo ni kuweza kuingia mchezoni haraka. Namungo akiingia kwenye mechi wanatafuta mabao ya mapema kwenye first half, mara nyingi wanamaliza mchezo hapo, second half wanarudi chini kuja kutunza energy yao na kukusubiria kwenye counter, lakini wanacheza dhidi ya Simba Sports ambao nayo pia wamekuwa ni wazuri kwenye kuweza kufunga magoli kwenye first half. So itakuwa ni mechi ambayo kwa neutralist yoyote, kwa watu ambao hawana pande ya kusimamia kwenye mchezo wa siku hii ya leo, itakuwa ni nzuri kuitazama kutokana na quality ambayo wako nayo Simba Sports, lakini pia kutokana na umahiri wa mbinu aliokuwa nao mwalimu Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Njema.
Yeah.
Kwako wewe una utazamaje mchezo huu?
Kwanza sitegemei kuona Mgunda akijaribu kupishana na Simba. Unajua mwalimu, unaweza ukawa kuna kitu unakiamini kuelekea kwenye mchezo unaofuata, kwamba wewe unaamini timu yako inahitaji kucheza kwa kuposesi mpira na kucheza kuanzia kutoka nyuma mpaka kwenda mbele kwa mpinzani, na unahitaji mpishane na mpinzani wako, lakini kwenye mechi ambayo inafuata unajua kabisa kwamba naenda kuonana na timu ambayo quality yake ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo lazima ujihadhari kuhakikisha kwamba unapunguza athari za wachezaji ambao wana ubora mkubwa ambao wapo kwenye timu pinzani. Na moja kati ya kitu ambacho mara nyingi sana makocha huwa wanakiangalia sana ni namna ambavyo utajaribu kuzuia zaidi kwenye eneo lako ili kuweza kuwafanya wapinzani ambao wana quality kubwa washindwe kuweza kupata maeneo ambayo yatakuwa ni ya wazi kiwanjani kwa ajili ya kuweza kuadhibu, kwa sababu tunasema moja kati ya sifa ya mchezaji bora anakuwa na uwezo mzuri sana wa kutumia nafasi. Sasa mara nyingi sana timu ambayo ina ubora wa chini lazima ijaribu ku limit nafasi ambazo timu pinzani itakuwa inazihitaji kwa ajili ya kuweza kuchezea mpira kiwanjani. Na ndio mara nyingi tumekuwa tukiona timu ambayo inaingia kama second best team kiwanjani mara nyingi lazima itazuia, ita concentrate kwenye kuzuia zaidi kuliko kushambulia na kutumia moments chache ambazo watazipata kwenye counter attacks. Na ndicho kitu ambacho mimi nakitegemea hii leo, ingawa Mgunda anaamini sana kwenye timu yake icheze, lakini ninaamini atakuwa ameangalia kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo zina ubora mkubwa sana kwenye ligi yetu. Kwa hiyo lazima aingie kwa kuwaheshimu. Na ukijaribu kuangalia wanao wachezaji wa aina hiyo kwenye lango lao. Ukijaribu kuangalia kwenye maeneo ya kiulinzi walimuongeza Derrick Mkombozi pamoja na Emmanuel Charles kwenye dirisha dogo, watu ambao kwa kiasi kubwa ukiangalia quality yao ambao wanayo ni nzuri. Kuna kitu ambacho cha tofauti naamini wanaweza wakakiweka. Erasto Nyoni yuko pale, ni mtu ambaye ni kama kiongozi kwenye lile eneo, kwenye kile ambacho amekuwa anakifanya ni kitu bora sana. Na kwenye maeneo ya kiushambuliaji huku unaona kina Pius Buswita, akina Masawe, Joshua Ibrahim ameongezwa kwenye dirisha dogo, ni mtu ambaye ameenda kuweka impact moja kwa moja, na maana unaona karibia kila mechi yupo kwenye first 11. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya going forward, lakini kwenye kulinda ninaamini wanaweza wakalinda vizuri. Ninaamini Mgunda atakuwa amefanya homework yake vizuri sana kuhakikisha kwamba anajua yeye position yake kwenye mchezo ni nini. Yeye ni second best team, lazima aende kwenye mchezo kwa kuheshimu Simba. Na ukijaribu kuangalia Simba kwenye kile ambacho wamekuwa wanakifanya, moja kati ya timu ambayo inaweza ikawa kila kocha anapoenda kukutana nayo anaweza kawa anaumiza kichwa kwa kiasi kikubwa, basi huwezi kuacha kuwazungumzia Simba. Ni timu ambayo inaweza ikashambulia kupitia kwenye maeneo mengi sana. Kwenye kila moment ya mchezo Simba wanaweza kuwa hatari. Kwa mfano, Simba wamefunga magoli mengi sana kwenye set piece, Simba wamefunga magoli mengi kwenye transitions, Simba wamefunga magoli mengi sana kwenye mashambulizi ya kawaida. Na moja kati ya kitu ambacho kinawafanya makocha wengi sana wanaumiza vichwa, Simba wana uwezo wa kupita eneo la katikati ya kiwanja, lakini pia wana uwezo wa kupita kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja. Na moja kati ya silaha yao kubwa sana ambayo kusema ukweli imekuwepo ni namna ambavyo wamekuwa wakikomiti idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye eneo la mpinzani. Yaani Simba Viungo ama anaenda pembeni kwa ajili ya kufanya combination play na wachezaji wengine, kitu ambacho kinafanya kunakuwa kuna wachezaji wengi ambao wanahusika na shambulizi. Faida yake ni kwamba inakuwa ni rahisi kuanza kuzuia kama wakipoteza mpira kwenye eneo la mpinzani, lakini pia wanakuwa wana faida ya kuwa na wachezaji wengi kwenye hilo eneo. Kushambulia inakuwa ni rahisi kwa sababu ni rahisi kutengeneza combination ukiwa na wachezaji wengi kwenye eneo moja la kiwanja. Lakini kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja unaona aina ya wachezaji ambao wako nao. Moja kati ya eneo ambalo nadhani Simba imekuwa ni kawaida sasa, pembeni utamuona Shomari pamoja na Zimbwe ambao mara nyingi sana wanashambulia kutokea huko, lakini pia viungo ambao mara nyingi wanaingia ndani wanajaribu kutengeneza combination play kwenye hayo maeneo. Na sasa hapo unajaribu kuangalia eneo la katikati ya kiwanja au ambao kwenye mfumo wa wachezaji wanne wawili watatu mmoja, wale viungo watatu, wale viungo wawili ambao wanacheza kwenye hiyo tatu ya nyuma ya mshambuliaji mara nyingi sana wanaingia kwenye eneo la ndani. Kwa hiyo hapo kuna wachezaji watatu ambao wanashambulia eneo la ndani, lakini nje huku kuna hao mabeki wawili ambao ni mabeki wa pembeni. Unaona kuna kwenye maeneo yote mawili kwa maana ya ndani pamoja na nje kuna watu ambao wanashambulia hizo space ambazo wewe kama utakuwa unaziacha. Kwa hiyo ni timu ambayo ina hatari kwenye maeneo mengi ya kiwanja, lakini moja kati ya eneo ambalo mimi naamini linaipa uimara mkubwa sana Simba kwenye kile ambacho Fadlu anakihitaji timu icheze kiwanjani, basi ni eneo lao la viungo wale wawili wakabaji. Hawa ni watu ambao wanaipa Simba msingi mzuri sana kwenye namna ambavyo inacheza. Kwanza ukijaribu kuangalia hawa wachezaji wawili ambao ni Ngoma pamoja na Kagoma, mara nyingi sana wamekuwa wanaipa Simba bima nzuri sana wakati inaenda kushambulia. Mara nyingi sana hauoni movement zao kwenda kwenye eneo la box la mpinzani. Mara nyingi utaona wana hold position zao kwa ajili ya kuzuia counter attacks kama zitaweza kutokea. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni kizuri sana kwao ni kwamba timu wakati inashambulia ni watu ambao mara nyingi timu ikiwa inaanza shambulizi wamekuwa wana hold position, yani lile ni eneo ambalo mara nyingi wanakuwepo pale, kitu ambacho kinasababisha timu inapata msingi mzuri kwenye kuanza shambulizi, kwa sababu kwanza hata ukiangalia ni mipira michache sana ambayo utaona wanaitupa, yani wanapiga pasi ambazo ni sure sana.
Hii ni yetu sote.
Uwe wale wa kuitikia kwa
Oh my God. Wow.
au wale wanaoitikia kwa
Jamani wewe, umenipatia.
Katika msimu huu wa wapendanao, Yas na Mixx inakuletea kipendacho roho.
Nyie Yas nyie.
Yaani.